Habari yako, karibu katika chaneli yangu. Naitwa Halima wa Kitaa wa Ushauri Mahusiano na Ndoa. Leo nimekuletea njia za kupambana na changamoto. Kumekuwa na changamoto kwa watu wengi, hawajui jinsi gani ya kutatua changamoto zao ama njia gani wazifanye ili waweze kutatua changamoto zao. Kwanza kabisa, changamoto hazizoeleki. Changamoto unaweza kupambana nazo. Usiseme changamoto hizi nimeshazizoea, ama usiseme mimi kila siku napitia changamoto. No, unatakiwa ujue jinsi gani utakavyotatua changamoto zako. Basi leo nakuletea njia ambazo zinaweza kusaidia ukapambana ama ukazitatua changamoto zako. Njia ya kwanza, fahamu changamoto yako. Hii ni njia ambayo itaweza kusaidia kujua namna gani utakavyoweza kutatua changamoto yako kwa kufahamu changamoto ambayo unapitia. Kwa mfano, unafanya biashara lakini wateja hawaji. Kwa mfano, unauza duka lakini wateja hawaji, biashara yako iko vizuri, kila bidhaa ipo katika biashara yako, lakini wateja hawaji kununua bidhaa yako. Hiyo ni changamoto kwamba wateja hawaji kununua bidhaa. Kwa hiyo utapofahamu changamoto yako itakusaidia jinsi gani uweze kupambana ama kutatua changamoto yako. Njia ya pili, sababu ya changamoto. Hapa unatakiwa ujue kwa nini unapitia changamoto hiyo, kwa sababu gani upo kwenye changamoto hiyo. Kwa mfano, kama tulivyosema, changamoto yako unafanya biashara lakini wateja hawaji. Unatakiwa ufahamu kwa nini wateja hawaji. Unaweza ukakuta labda una kauli mbaya kwa wateja, ndio maana wateja wanashindwa kuja kununua bidhaa zako, ama unafungua duka wakati ambao unauhitaji wewe, sio wakati ambao wateja wanahitaji vitu. Ama unaweza ukakuta unafungua duka lakini haukai kwenye biashara, unaenda mahala pengine ambapo wateja wakija kwenye biashara yako hawakukuti. Sasa hapa ukishatambua tayari sababu ambazo zinapelekea kuingia katika changamoto, utajua jinsi gani uweze kutatua changamoto yako. Njia ya tatu, kutatua changamoto. Hapa tayari ushafahamu changamoto ambayo unapitia, ushafahamu kwa nini unapitia kwenye changamoto hiyo. Njia hii itakusaidia kuweza kuchukua zile sababu ambazo zinapelekea kukua katika changamoto, kuweza kuzifanyia kazi sasa, ili uweze kuondoka katika changamoto hiyo. Kwa mfano, ulikuwa labda haukai dukani, unafungua biashara lakini haukai sehemu ya biashara. Kwa kutatua changamoto itaweza kusaidia uweze kukaa katika eneo la biashara ili wateja wanapokuja waweze kukukuta. Kama ulikuwa na kauli chafu kwa wateja, kwa kupitia changamoto hiyo itaweza kusaidia kubadilisha kauli zako ili wateja wako uweze kuwavutia. Na kama ulikuwa unafungua biashara kwa muda ambao unauhitaji wewe, itaweza kusaidia sasa kwa kutatua changamoto uweze kufungua biashara kwa muda ambao wanahitaji wateja wako au kwa muda ambao wateja wako wanahitaji kupata bidhaa kutoka kwako. Kwa hiyo kwa kupitia njia hii inaweza kusaidia ukaepuka ama ukapambana kudhibiti changamoto zako. Asante sana kwa kuangalia chaneli yangu, naomba usisahau kunisapoti, kwani sapoti yako ni tabasamu kwangu. Asante, tutakutana wiki ijayo. Kwa